Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Huyu mtu lazima awe na neno. Hasa lile neno ili lipatikane, lazima awe msomaji wa Biblia. Lile neno likikaa kwa wingi ndilo linalozalisha vitu. Yaani kwa maana mwanamke au mwanaume uliyepo hapa, usiogope Biblia. Biblia uwe na muda wa kujisomea. Kadri unavyosoma ajaza kitu na panda kitu, kitu ndicho kitakachoweza kuzalisha kitu kingine katika maisha yako. Hasa leo hatuna wasomaji na imekuja simu na mitandao. Leo ni kuangalia tu games. Games ndio wanazoangalia au comedy. Comedy ndio nyingi, ndio zinavyofanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaona vitu vya namna hii, lazima neno la Kristo likae kwa wingi, uwe na muda wa kujilisha neno la Mungu kwa njia nyingi. Moja, kwa kusoma, lakini pili, kwa vile unavyoandika yale masomo uyarudie, yatengeneze kitu. Na ndio maana pia hapa kanisani kwetu tuna Sunday school, tuna walimu wazuri. Kadri unavyokuja unavyoweza kusikia na kujifunza na kuuliza maswali na vitu gani, lile neno linapokaa kwa wingi kwako ndilo linaloumba kitu kinachoitwa huduma au wito. Hawezi kuitwa mtu kutoka kusikofahamika, lazima uwe na neno. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, wapendwa Bwana Yesu asifiwe, tunaangalia kumpata mtu huyo hata kufikia wito, awe na maisha ya namna gani. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili na sura ile ya tatu, nitasoma maandiko tofauti tofauti. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili tasoma maandiko mengi kuanzia mstari ule wa 18. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili anasema, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mama haya humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo alilomwazima Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Mstari wa 22, Eli alikuwa mzee, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika malangoni pa hema ya kukutania. Akamwambia, mbona mnatenda kama hivyo? Na Luka mstari wa 26 anasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu wote. Sura ya 3 mstari wa 19 anasema hivi, sura ya 3 mstari wa 19 hiyo Samueli anasema, na Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Mama yake Samueli alimpeleka kanisani kwa mchungaji. Hasa siri aliyokuwa nayo Samueli, alikuwa ni mmoja kati ya watoto wanyenyekevu na watii. Chochote alichoelekezwa na mchungaji wake alikuwa mwaminifu. Na ndio maana Biblia inasema akakua, akampendeza Mungu na akawapendeza na watu pia. Nini yale maisha? Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokiangalia hapa, tunaongeza kwenye lile kwamba neno la Mungu likae kwa wingi. Tunaona Samueli wakati wote alipoelekezwa na Eli, Biblia inasema hakuliacha neno lianguke chini. Manake alitembea katika yale maneno, manake ya hifadhi.
Yakatengeneza kitu ndani ya moyo wake. Kwa kuyasoma maandiko, kwa kuyaishi maneno ya Mungu, yanatengeneza kitu. Na hata ukisikia mtu anafundisha na ubiri, maana anahubiri anatoa kila alicho nacho. Na ndicho huduma tunayoitaka, sio huduma ya maigizo kwamba uliwahi kumuona mtu ukanukuru ujumbe wake wote ndio ukahubiri kama yeye. Isipokuwa wewe una kitu cha kwako na wewe. Kwa hiyo swala la wewe kusoma maandiko ni muhimu sana. Tena kwa leo ni rahisi. Unasoma Biblia ziko kwenye simu, Biblia ziko kwenye vitabu, Biblia ziko maeneo mengi. Hebu tafuta kujilisha, tafuta neno la Mungu kusoma, uwe na kitu cha Mungu, maana lile neno linaingia kwako, halibaki tu kwako, linazalisha vitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na uwe mwepesi wakisema semi na wewe wa kwanza hapa, maanake unataka kula, unataka kuliongeza lile neno popote. Wewe kaa kama mtu mlaji ambaye anakula na kushiba muda wote. Hasa kadri anavyokula na kushiba, ni rahisi kuzalisha vitu ambavyo vinasababisha Mungu aone ana kitu yule mtu. Kwa tumeona jambo la kwanza, neno la Kristo na likae kwa wingi moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Labda nimalizie andiko la mwisho katika kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 na mstari ule wa 11. Kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari ule wa 10 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunataka kijana ambaye anajilisha, anasoma Biblia, maadamu anajua kusoma na kuandika. Biblia hiyo sio pambo. Biblia sio kitabu cha kusomea kanisani. Biblia ni kitabu cha kujifunzia toka nyumbani. Una muda wa kusoma, una muda wa kutafakari yale maneno. Kwa anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hilo la kwanza litakalo kusaidia kutoka hapo ulipo kwenda mbele zaidi. Maana hata wakisema mama simama, unasimama kwa sababu Biblia unasoma. Kama usome Biblia unasimameje? Unahubiri nini? Kwa sababu lile neno linaumba vitu ndani. Sasa kama usomi, ndio maana unabaki kama unashangaa tu, mwingine unakuwa mwoga, mwingine unakuwa namna gani.